Hello guys, karibuni tena katika chaneli yako pendwa ya Rogers Official 1 TV. Kama mara yako ya kwanza kutizama video yote kupitia Rogers Official 1 TV, basi nikuombe tu usisahau kusubscribe ili ukae wa kwanza kupata kila update mpya ambayo tutakuwa naituma katika YouTube channel yetu. Mada yetu ya leo ambayo tunaenda kujifunza hapa ni jinsi gani unaweza kupata namba yako ya NIDA kupitia simu yako ya mkononi. Njia ni rahisi sana. Huenda kama umehangaika muda mrefu sana, jinsi gani utaweza kupata namba yako ya NIDA kupitia simu yako ya mkononi. Naomba tuvumiliane kidogo kwa sababu siko vizuri kiafya, ndio maana hata sauti unaisikia haipo sawa. Hatua ya kwanza utabidi uende kwenye browser yoyote unaitumia, yani browser yako. Kwa mfano mimi hapa nitaenda Chrome. Ukishaenda Chrome utatakiwa kuandika hivi www.nida online copy. Imeshakuja hapo yenyewe ID number online copy hapa. Umeona? NIDA online copy. Umeona? Ishakuja, utakuja hapa palipoandikwa NIDA online. Ukishafika kwenye NIDA online utabonyeza. Ukishabonyeza itabidi usubiri ifunguke. Jambo ambalo unatakiwa kuzingatia, NIDA, namba ya NIDA utaipata tu endapo umeshapeleka taarifa zako muhimu katika ofisi za NIDA. Kama hujapeleka kabisa taarifa zako kwenye ofisi ya NIDA, tafadhali naomba tu utoke, labda niseme hivyo utoke, kwa sababu video hii haitakusaidia chochote. Ona? Ona NIDA online service. Umeona? Itakuja hivyo. Kwa sababu gani? Hii ni namba ya NIDA inakuja tu baada ya wiki 3. Baada ya nini? Kupeleka taarifa zako. Zipi taarifa za msingi? Kama hujapeleka bado. Taarifa za msingi, cha kwanza ni majina yako matatu kwa usahihi, cheti chako cha kuzaliwa, namba ya NIDA ya baba au ya mama pamoja na majina yake, taarifa zake muhimu. Yote najua anajieleza kwa sababu zile fomu za NIDA zinajieleza, kila kipengele kinajionyesha. Kwa hiyo ukiwa unajaza hutaona. Sasa basi, kuna taarifa hapa muhimu kama unavyoziona. Jina la kwanza lako, jina la kwanza la mwisho. Kimfano mimi naitwa Maulidi Kitenge Zunde. Kwa hiyo hapa jina la kwanza naweka Maulidi, la mwisho nitaliweka Zunde. Tarehe yangu ya kuzaliwa kwa usahihi, utaenda jina la mama la kwanza, jina la mama la mwisho, utaandika kamsimbo hapa kwa chini hapa. Then utatuma. Badala ya kutuma, majibu utayaona hapo hapo. Majibu utayaona hapo hapo. Kwa hiyo baada ya kutuma utaona matokeo yake shop yanatokea, then namba yako ya NIDA, yani itakuwa ndio namba yako ya NIDA, yani au majibu ni namba ya NIDA. Utaikopi, itabidi ukopi na kupesti, lakini itakuwa vizuri ukipesti sehemu nzuri ambayo hutokuja kuipoteza, lakini vizuri zaidi ukiweza kuikariri, kwani ni namba ya NIDA ni namba rahisi sana. Ukianza tarehe yako pale chap chap, ni namba rahisi sana, hamna kitu kigeni. Yaani ni rahisi kwa sababu pale kuna namba yako, namba ya mwaka uliozaliwa, mwaka na tarehe na mwezi, na kuna extra namba ambazo ni chache tu, ambazo zipo jumla kama 20 ambazo zinaweza kunakilika. Ndugu mpenzi mtizamaji, kama umeipenda video yetu, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment.
Na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili kupata update zote. Lakini jambo la kusii tu, ukisha subscribe unakuwa umenipa support mimi, kwa sababu mimi hakuna support nyingine yoyote inayoitegemea kutoka kwako isipokuwa tu kusubscribe na kulike na kucomment. Nashukuru sana, uwe na utazamaji mwema, lakini uwe na siku njema. Bye bye.